Kwa mpenda mpira wowote na mtu yoyote anayetakia kuona mafanikio mazuri katika mpira wetu wa Tanzania kiujumla, ataweza kuifurahia hili jambo la kuwekeza katika vijana, kuwa ndio msingi. Hata nyumba bora haipandishwi tu na matofali kwa nyumba ambayo imara, kwa inaanziwa, inategemea msingi wake kuwa uliweka imara na nyumba itakuwa yote kiujumla imara. Kwa hiyo kwa kuwekeza katika vijana ni moja ya hatua kubwa sana kwa klabu waliweza kuifanya ambayo inaenda kuleta mafanikio. Kwa hiyo mimi kama mchezaji pia nikasema kama mpenda mpira wa Tanzania ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo la kuwapongeza sana viongozi na kuweza kuwasapoti kwa njia moja au nyingine ili waweze kufikia malengo, na kikubwa timu ya Simba iweze kupata mafanikio yenye tija katika hili swala. Na naamini kabisa ikiweza kufanikiwa Simba, basi timu yetu pia taifa itafanikiwa, kwa sababu Simba ni moja ya nguzo ya timu yetu ya taifa. Vilabu vyote vilivyokuwa katika hii ligi vina nafasi kubwa sana kutoa mchango wao kwa wachezaji wazawa kuweza kwenda kuisaidia timu yetu. Kwa hiyo tukuwepo na vilabu ambavyo vilivyopitia misingi mizuri kupitia kwa vijana, maana yake tunaenda kutengeneza mabalozi wazuri kwa timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tutaenda kupata timu ya taifa nzuri kupitia mazao yetu wenyewe ya ndani kabisa. Kwa hiyo ni jambo zuri na wengine pia waige mfano ili tuweze kujivunia kwa baadaye vitu kama hivi, kwa sababu hata mpira wa sasa hivi wa dunia ndio vitu kama hivi watu wanavyovifanya ili kuweza kupata manufaa. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwa klabu na watumishi wake kuweza kulitilia mkazo hili jambo na kuweza kusapoti viongozi walioweka mawazo ili tuweze kufanikiwa katika hili kama taifa na kama Simba kwa ujumla.